Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli na kama unavyoweza kuona leo bwana, niko zangu Njombe. Yeah, niko Njombe. So hapa nilipo ni CBD, sokoni kabisa Njombe, soko kuu la Njombe kama unavyoweza kuona pale pameandikwa soko kuu la Njombe. So huu ni mkoa namba 20 katika mikoa ya Tanzania na tupo hapa ku explore in details mambo gani ambayo yanapatikana Njombe, ikiwa ni bado tupo nyanda za juu kusini. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli, ngoja tuanze hapa sokoni Njombe. Kama unavyoweza kuona hizi ni gari za kuelekea vijijini huko Igagala, Isutu na maeneo mengine kama haya. So kwa hiyo tuingie ndani. Ni soko kubwa na la kisasa ambalo ni mfano wa masoko yale yale ya mikoa mingine ya Tanzania na Njombe nao wanalo. So ngoja tuende tuone. Ya, linapatikana hapa na hili liliwekwa na Selemani Jafo 2020. Ya, lilizinduliwa tunaweza tukasema au jiwe la msingi liliwekwa na Selemani Jafo. Kwa hiyo hii hapa ndio Njombe. Ngoja tuingie ndani tuweze kuona mambo ambayo yanapatikana huku Njombe sokoni. Za asubuhi bwana. Salama. So hiyo hapo ndio soko kuu la Njombe. Hii ndio first impression. Yeah, ni soko kubwa ambalo lina wafanyabiashara wengi. Na huku kitu ambacho nimefurahi ni kwamba watu wameitika na wanalitumia soko hili, labda kwa sababu lipo katikati ya mji sijui ya, na ndio kitu ambacho nili suggest kwamba masoko yale yajengwe sehemu zile zile za katikati ya mji. Yeah, so this is Njombe for you. Njombe waliwahi kuwa na timu ya mpira ilikuwa inaitwa Njombe Mji kama unaikumbuka. Kule chini ni sekta ya matunda na vyakula vingine. Huku juu ni mambo ya mavazi, nguo, mavazi yani ndio nguo na viatu. Ya mitumba, makoti yanapatikana huku juu. Kwa hiyo hili ndio soko la Njombe. Ya, ni soko kubwa. Watu ni wengi na huku hali ya hewa ni baridi, baridi sana. Ya, hamna kipindi cha joto huku. Ya, huku ni baridi mwa mwi. Wenyewe niliwauliza jana wakaniambia huku ni baridi mwa mwi, yani mwanzo mwisho. Ya, usitegemee kama utakuja huku ukakuta joto kama kawaida. Ya, so hivyo ndivyo maisha yalivyo ndani ya Njombe. So wewe kama ni mkazi wa Njombe, niandikie chini kwenye comment. Mambo yanaendaje endaje hapa Njombe? Ya, inaonekana kama ni mji ambao una biashara nyingi, lakini pia ni mji wa kilimo. Ya, kilimo. Unaweza ukaona matunda ni mengi sana. Ya, na hii hapa ndio roof ya soko la Njombe. Ya, so hivyo ndo mambo yanavyoenda hapa Njombe. Ya. Wenyeji wa Njombe, if I'm not mistaken, ni Wakinga. Ndo wanapatikana katika ukanda huu hapa. Lakini pia wapo watu wa jamii zingine ambazo wapo ambazo zinapatikana huko. Kwa hiyo unaweza kaona na sasa hivi kama na sasa hivi Wakinga wamejipatia maarufu kwa kuwa wanasambaratika sana mikoa mbalimbali. Ya, kwenda kutafuta kama kawaida, kwenda kutafuta maisha. So ni jambo ambalo zuri sana. Ya, huku hapa ni sekta ya matunda. Hii hapa ni sekta ya matunda, unaweza ukaona ndizi, embe, mananasi, maparachichi, mapasheni ya na vitu vingine kama hivi hapa Njombe sokoni. Lakini huku tukienda huku ni Kama kawaida. Tukienda huku hapa ni sekta ya samaki, viungo, ya ndo anapatikana huku hapa. So this is Njombe for you. Yeah. Na hii hapa sasa hivi ni mapema sana asubuhi, kama saa 3 hivi ya asubuhi. Yeah. Hapo hii ni kama saa 3 ya asubuhi ambapo na rekodi video hii hapa. Yeah. So this is Njombe mji. Zamani kulikuwa na timu inaitwa Njombe Mji, lakini ilishuka daraja kutokana na sababu hii na ile, ilishuka daraja. Kwa hiyo sasa hivi hawana timu. Ya, kama unaikumbuka Njombe Mji, basi ndio ilikuwa inatokea katika mji huu hapa wa Njombe. Ya. Lakini ni mji ambao ndio kwa mujibu, sijajua takwimu zipoje sasa hivi, lakini ni miongoni mwa mikoa yenye population yenye watu wachache.
Habari za kazi ni Riziki Usumani. Tunamshukuru Mungu tena aliyetupa neema na kibali tena kuwepo siku ya leo hapa kwenye hili soko la Njombe.
Yenye watu wachache Tanzania, basi ni Njombe. Yeah.
Ni Riziki Usumani, tunamshukuru Mungu.
So this is Njombe for you.
Tunaendelea tena na semina yetu ya zao la mmea mwani kwa changamoto mbalimbali za kiafya.
This is Njombe for you.
Basi unasogea unapata elimu bure kabisa bila gharama yoyote.
Yeah. So
Zao la mwani ni zao linalopatikana
hii hapa ni CBD tunaweza tukasema. Njombe mji CBD au halmashauri ya nini tunaweza tukasema ya mkoa wa Njombe. Ya, huu ni mkoa wa Njombe, hapa ndo makao makuu ambao miji yake mingine ni Makambako. Ya, so hivi ndivyo ambavyo inaonekana Njombe 2026 kama kawaida. Ya, so hii hapa ndo soko kuu la Njombe. Na hivi ndivyo ambavyo linaonekana. Ya. Niandikie kama wewe ushawahi kuishi Njombe na maisha yalikuwaje Njombe. Ya. Miongoni mwa miji yake ni Makambako kama nilivyokuambia, na
Tumbo lako unakosa choo, unapata choo kigumu. Mwani inaboresha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula.
ngoja tuingie tena sokoni.
Vile vile mwani inaboresha afya ya moyo, moyo kutanuka, moyo kwenda mbio, unasumbuliwa na chembe ya moyo, tumia mwani inatibu. Ina balance kiwango cha presha na sukari mwilini. Mwani inatibu magoti, magoti yanayosagika, miguu inayovimba na moto, maumivu makali ya
Sifa za mikoa ya nyanda za juu kusini ni mikoa ambayo ina utajiri wa vyakula. Hakuna shida ya vyakula. Yaani swala la msosi huku ni sio big deal. Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo soko linavyoonekana la mji Njombe. Yeah. Mimi nimependa tu kwa sababu lipo kwenye CBD na limekuwa linatumika. Linatumika kwa sababu kuna masoko mengine mpaka watu wanalalamikia, yanaonekana kama yamepoteza ufanisi, hayatumiki. So hayatumiki vile ambavyo ilikusudiwa. Kwa hiyo hili la Njombe naona limesheheni, lina vitu vyote, ya watu wa nguo, kila kitu kipo. Ya. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Yeah, so twenzetu, hii hapa ni CBD. CBD Njombe. Ya, tunaweza tukasema. Nao ni mji ambao upo milimani, panda shuka panda shuka ni nyingi sana. Kwa hiyo ukiishi huku pia utakuwa unafanya mazoezi kila siku kwa sababu panda shuka ni nyingi kama nilivyokuambia. Lakini nimefika hapa jana usiku.
Sio jana hii ambayo wewe unaiangalia hii video, nimefika jana usiku, lakini ni siku kama mbili kuelekea Mei Mosi, siku ambayo nilifika hapa. Hii video najua utaiangalia kwa kuchelewa, lakini ndio nakwambia nilipofika hapa ilikuwa ni siku kama mbili kuelekea Mei Mosi. So nitarudi. Kwa hivyo nilivyofika, swala la vyumba ilikuwa ni kazi sana kupata. Sasa nimezunguka, nimefika hapa saa 5 usiku, nimetokea Tunduma. Nimefika hapa saa 5 usiku. Zunguka sana kutafuta vyumba. Wakaniambia sababu kuu ambayo inasababisha vyumba leo viwe adimu ni ugeni ya kuelekea Mei Mosi, kwa sababu sikukuu za Mei Mosi kitaifa zitafanyika hapa. Ya, zimefanyika maana yake sasa hivi wewe unaangalia video hii zishapita. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo nilizunguka sana sana, dakika za jioni saa 6 kasoro ndo nakuja kupata chumba. Chumba ambacho mwanzo kilikuwa ni 15,000, lakini kutokana na uhitaji kuwa mkubwa kwa kile chumba mimi nimeuziwa kwa 25,000 na hakuna vyumba. Unaona hii hapa, nilikuja hapa kuangalia sikupata, nimekuja hizi loji zote hizi zote zimejaa, yani hadi zile za kunguni zimejaa. Umote nilipita umote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ya, kuna ugeni mwingi sana uliingia hapa Njombe, umeingia hapa Njombe. Kiasi kwamba hakuna vyumba. Yeah, so this is my first impression ndani ya mji wa Njombe. Tuendelee kuzunguka na ku explore in details. Yeah. So ni mji fulani hivyo upo kwenye milima milima. Yeah. Huko ukiendelea chini unashuka huko unaenda chini. Si tuingie huko hapo. Ya, hii gari inaenda Lupila na Ukwama. Kama huko ndo kwenu, basi gari yenu hii hapa nimeiona hapa inaitwa Mpambali. Mpambalioto.
Fanya kazi, tusogea tufanye kazi na wewe, njoo tushirikiane biashara, ndo maana yake.
Ya, so hivyo ndivyo mambo yanavyoenda ndani ya Njombe.
Kama kuna mahali panauma, tuko sambamba na wewe.
So niandikieni hapo chini kwenye comment. Maisha yapoje ndani ya Njombe. Ya, so lile kule ndo soko kuu la Njombe. Tulikopita huko hapa ni mitaani. Njombe hiyo. Njombe mji. Ya. Kumbuka hii ndo first impressions, zitakuja nyingi kutokea pande hizi hapa za Njombe. Kwa hiyo cha kufanya usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Yeah. Mkoa namba 20 Njombe. Hapa ngoja tuingilie huku. Kuna baridi she. Japo kwa asubuhi, kwa yani mchana au asubuhi juu sio kali sana. Lakini usiku ni kali. Mambo. Mambo. Mambo.
Njombe. Ngoja tuingie huku. Kama kaa. Yeah. Njombe mji. Yeah. Afu kitu kingine nilichonoti katika ukanda huu kwa nyanda za juu ni kwamba kuvaa buti ni jambo ambalo ni lazima. Yani kama ni lazima kutokana na hali ya hewa. So ili utunze miguu unatakiwa uvae walau viatu vya kutumbukiza ya na socks. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho nimenotice. Kwa hiyo ni biashara ambayo inalipa sana huku.
Kwa shilingi 2000. Pia tuna makava ya simu, chaja za simu, flash na memory card za ukubwa mbalimbali, USB, earphone original.
Ya hapa kuna
Karibu sana mteja.
Mwanzinga Plaza na zingine.
Ofa ofa, tunabandika protector kwa shilingi 2000.
Ya.
Tunabandika protector kwa shilingi 2000. Pia tuna makava ya simu, chaja za simu, flash na memory card za ukubwa mbalimbali, USB na earphone original. Karibu sana mteja. Ofa ofa, tunabandika protector kwa shilingi
So ngoja kwanza tuende hivi. Na watu wengine kama machizi. Njombe. Yeah. This is Njombe for you. Kwa hiyo ni kama nilivyokuambia ni mkoa ambao una wakazi wachache, population yake ni ndogo, ni miongoni mwa mikoa yenye watu wachache Tanzania. Mmojawapo ni Njombe. Kule chini ndo sokoni. Ehe. Ya, wenyeji ndio kama nilivyowaambia ni hao hapo wanani hawa Wakinga labda na makabila mengine ambayo yamehamia na wengine wapo. Sema mimi nawajua Wakinga. Na kama kuna mwingine kabila lingine ambalo ni wenyeji wa hapa, basi mnaweza mkatuandikia hapo chini kwenye comment ni kabila gani. Lakini almaarufu ndio hawa Wakinga. Ya, hii kampuni ya Mtwara Kwetu ipo kila sehemu. Ya, ni wasambazaji wa vitu mbalimbali, wametapakaa Tanzania nzima. Ya. Ya, so hapa hii barabara inaitwa Makweta. Ya, Makweta Road. Hii hapa ni barabara ya kuelekea Songea. Huku ukienda kusongea, ukirudi huku Makambako. Ya. So hivyo ndivyo mambo jinsi yalivyo ndani ya mji wa Njombe. Ya. So kutokea Makambako mpaka kutokea Tunduma mpaka hapa nauli 20,000 na moja. Ya, kutokea Mbeya mpaka hapa ni 15,000.
Henia na dawa ya kusafisha tumbo na kusafisha damu, kutoa sumu mwilini, maumivu ya kichwa, dawa ya maumivu ya mgongo, kiuno, kiboko.
Ya. Kutokea Makambako mpaka hapa ni 4,000. Ya. Na kwa hiyo hiyo ndo logistiki. Lakini kutoka hapa kwenda Songea nauli ni 15,000. Ya. So hiyo ndo Logistic ya kuweza kuitafuna nyanda za juu kusini.
Huyu nani mwenye 500 jikuu? Shuka changia 500 kama usinyoshage mkono kama una hela. Sasa
Hawa hapa ni
huyu nani mwenye 500 yoyote?
so
Shika bagi yako changia 500.
na kunakuwa na daladala kama hizi hapa hivi, soko kuu Makambako. Ni kilomita kama 60 hivi au 50 kutokea hapa kuelekea Makambako. So ngoja hapa tuvuke tuone upande huu hapa kama kutakuwa na nafasi ya kupita huu. Hiyo ndio first impression ndani ya Njombe. Yeah. Huu hapa ni mtaa wa Juma Mosque, mtaa wa msikiti wa Ijumaa hapa Njombe. Na msikiti wenyewe ni huu hapa. Yeah. Msikiti wa Ijumaa hapa Njombe. Bila shaka huu ndo Grand Mosque hapa Njombe. Juma Mosque Njombe. Unapatikana karibia na hapa Juma Mosque Njombe. Yeah. Msikiti mkuu wa BAKWATA. Yeah, huu hapa unaweza kuona minareti yake hii hapa Njombe hiyo. Msikiti mkuu wa wilaya mkoa wa Njombe, barabara ya msikiti ya Njombe. Ya hapa ndio huu hapo. Kwa hiyo kama wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, Center of Islamic Civilization katika Njombe ndio hapa. Unaweza ukafika na ukapata huduma za kiimani.
Kwa bei nafuu. Karibu Sim Center and Accessories. Tumekuletea simu aina zote kubwa na ndogo na vifaa vyake. Pia tunavyo vifaa vya umeme kama vile chaja za simu na USB, chaja za sola, protector aina zote, cover aina zote, taa za sola na umeme, flash na memory card za ukubwa na udogo, smartwatch aina zote, betri za simu kubwa na ndogo, redio kubwa na ndogo, gita, aina zote na vifaa vyote vya umeme.
So hiyo hapo ndo
Tunauza betri za simu kubwa na ndogo, redio kubwa na ndogo,
ya Mdaga. Na kitu kingine ambacho nimekiona kimeshamili huku, alizeti na mafuta yake, yani mafuta ya alizeti ni mengi sana, inalimwa sana alizeti. Njiani nimekutana na mashamba mengi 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 sana ya alizeti. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo hapa Njombe, ya ukanda huu kwa nyanda za juu kusini, kuanzia Iringa yote ya mpaka Mbeya, Tunduma, mpaka tumerudi Makambako na hapa Njombe pia. Ya kwa hiyo unaweza ukaona. Ya, hii hapa ni stendi ya vijijini if I'm not mistake. Nimeona watu kuna watu nimeona taarifa fulani kwenye Wasafi kwamba watumishi wamekimbia Ludewa. Wamekimbia Ludewa, na Ludewa ndio inapatikana katika ukanda huu huko vijijini huko wamekimbia. Kwa hiyo magari ya kwenda huko ndio kama haya hapa, manoa haya. Ya, sasa sijajua, unajua shida ni nini sijui, kwa sababu watu wanaomba ajira. Na sasa hivi pale hamna, unapangiwa popote pale. Ya. Kwa hiyo mimi niliwahi kusuggest katika comment siku fulani kwamba kwa nini kila watu wasipangiwe kutokana na asili zao? Kwa sababu kila mtu anajifanya anakimbia, kila mtu anajifanya wa mjini, kila mtu hataki kwenda huku, mara huyu akienda huku anajifanya anatoa, anaongea shiti kuhusiana na watu wa huku, anaongea hivi, anaongea hivi, hasa majenzi, ushaona. So kama inakuwa hivyo, ili kuepuka hii watumishi kukimbia kimbia kwenye vituo, kila watu wapangiwe kulingana na asili zao. Tanzania tunajuana watu wote, kila mtu ana kijijini kwao. Yaani tukiwatoa Wazaramo na Wandengereko wenye daa yao na Wakwere, na hata wao pia wana vijijini kwao huko ambako ndio Chole, Samvula Chole, wapi sijui Masaki Shamba, Dondwe, sijui wapi Nyamisati wanako. Kwa kila mtu ana kwao, ushaelewa? Na kila mtu anayajua maisha kijijini. Hakuna Mtanzania anajifanya yeye eti yeye ni mjini wa mjini, huo ni uongo. Kila mimi mpaka sasa hivi nimekwambia nimetembea mikoa 21, nimepita katika vijiji, maisha yanafanana na kila mtu ana kwao, ana kijijini kwao, na maisha ni style ndo zile zile. Style ndo zile zile. Kwa hiyo mimi ninachoona kitu ambacho kingekuwa kizuri zaidi ni kwamba watu wangepangiwa kwao, kwa kanda zao. Watu wangepangiwa kwa kanda zao. Kwa mfano mtu anatokea huku Njombe, sasa hivi uzuri wasomi kila kona wapo. Ya, yani sio kama zamani kwamba jamii fulani tu ndio imesoma, jamii fulani haijasoma. No, sisi tumeenda vioni, tumekutana na watu wa kila sehemu. Ya, na wengi, sio kwamba ni mmoja au wawili, ni wengi kwa sababu elimu imekuwa vitu vingi vimerahisisha elimu. Kwa hiyo wasomi ni wengi katika kila kada, na kuhakikishia katika kila kada wapo kutoka kila mkoa. Kwa hiyo wafanye hivyo, wachukue hao, wawapangie maeneo yao, waende wakasaidie ndugu zao. Kwa sababu hao wengine wakipelekwa wanajifanya oh, mimi sijui nini, siwezi kuishi huku, sijui nini. Wewe kwenu wapi? Mbona uendi kwenu? Ukimuuliza anataka kwenda wapi, anataka kurudi Dar. Wewe una kichaa. Dar kwenu. Nenda sehemu. Kwa hiyo kama watu wameamua kusema wanataka kuajiriwa, basi wasiwe watu ambao wanajifanya wanachagua chagua. Watu wanataka ajira. Na hiyo yote ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe inabidi uende kokote kama unataka kuajiriwa na serikali. So wewe tena unataka kuajiriwa na serikali. Sasa wewe unataka ubaki Dar au unataka ubaki halmashauri ya Mwanza? Mwanza watu washajaa pale jiji la Mwanza, Arusha washajaa, Dodoma washajaa, Tanga washajaa, Mbeya washajaa. Mijini washajaa. Wapi ambako hakuna watu? Vijijini. Kwa hiyo wewe unapoomba ajira ujue kabisa kama sehemu pekee ambayo wewe una possibility kubwa ya kupata ni kijijini. So usiletelete tamaa, unataka sijui mara uhame mijini sijui ufanyaje. Hizo mishe zinakuwa tunarudishana nyuma, afu mnaipa kazi serikali of course. Kwa hiyo watu wachague moja, waende kwenye vituo vya kazi. Tukisema tu ndio kuhama ni haki ya mtumishi, lakini je, watahama mpaka lini? Afu itakuwaje? Manake inakuwa hai make sense. Kwa hiyo yeah, of course kuna vitu vinatakiwa viboreshwe ili kuvutia watumishi waweze kukaa, lakini mimi naona ile solution ya haraka, kila mtu apangiwe kwao. Afu tuone akikimbia anataka kwenda wapi, tutamuuliza wewe unaenda wapi? Kwenu si hapa? Yeah, ndio ubadilishe sasa maisha ya kwenu. Hiyo mimi ndio ilikuwa mawazo yangu. Sasa sijajua nyinyi kutokana na mambo ambayo mimi nimeyaona.
Yakiendelea mtandaoni, hasa Gen Z. Ndio maana mimi sometimes kuna siku niliwaambia kuna baadhi ya sera nawapinga ma Gen Z. Yeah. Kuna baadhi kama hizi. Kwa hiyo watu waangalie, na nyinyi mnaweza mkaniambia nyinyi mnaonaje katika hilo. Nini kifanyike? So huku niko Njombe na nimepita katika mitaa mbalimbali, hii ikiwa katika na first impressions. Tukutane katika video zinazoendelea. Niandikie chini maoni yako yapoje juu ya swala nililozungumza hapo mwishoni, ili niweze kusikia kutoka kwako. Na tuone tunaokoaje jahazi hili la upungufu wa watumishi hasa vijijini. Andika hapo chini kwenye comment. Yeah, mimi naitwa Navigator Chinduli.